Takwimu za WHO 2019 zinaonyesha kuwa zaidi ya 5% ya wakazi wa dunia, sawa na watu milioni 466, wamepoteza uwezo wa kusikia, ambapo kati ya hao milioni 432 ni watu wazima na milioni 34 ni watoto. Na inakadiriwa kuwa ifikapo mwaka 2050 zaidi ya watu milioni 900 au mtu mmoja kati ya watu 10 atakuwa amepoteza uwezo wa kusikia. Kuelekea siku ya kimataifa ya usikivu wa sikio, Zanzibar Outreach Program imefanya mafunzo ya sababu zinazopelekea kupotea kwa usikivu kwa wanafunzi wa Skuli ya Afya, Sayansi na Tiba, Chuo Kikuu cha Zanzibar, kampasi ya Mbweni, ili waweze kujichunguza na kuisaidia jamii kuepuka kupoteza usikivu wao. Katibu wa Zanzibar Outreach Program Dr. Naufal Kasim Mohamed amesema amefanya mafunzo hayo ili waweze kuwakumbusha na kuisaidia jamii kufahamu sababu zinazopelekea kupotea kwa usikivu.
Leo tuko hapa kuzungumza na medical student wa chuo cha afya SUZA ili kuwakumbusha na wao wapate kuwakumbusha wanajamii sababu zinazopelekea kuharibika kwa usikivu. Kwa sababu kubwa ya sasa hivi kwenye modern time ni kuvaa hizi earphone na headphone ambazo ndio zinapelekea sauti kubwa karibu sana na mshipa wa kusikia. Na Mungu kaumba kwenye ule mshipa wa kusikia kaeka nywele nywele. Kwa hivyo kile ikipigwa na sauti kubwa, baadhi ya nywele zinanyonyoka. Kwa hivyo itafika time mtu anajikuta uko kipara kabisa, alafu atakuwa hasikii. Kwa mfano tunawakuta wanaopiga muziki wengi wao kiukweli hawasikii kwa sababu ya zile sauti kubwa. Na sasa Mungu kaliumba sikio akalipaka dawa. Bahati mbaya ile dawa iliyopakwa sio Waswahili tukaita uchafu wa sikio. Kwa hivyo kisheria hairuhusiwi mtu kusafisha sikio kwa sababu nta ya sikio ni dawa ya sikio, na dawa ya sikio aliiweka Mungu mwenyewe. Kwa hivyo mtu akitoa ile nta ya sikio kwa vile vipamba au kwa njia nyingine yote ya kusafisha, anajihatarisha kupata infection. Na akipata infection inawezekana pia ikaathiri ngoma ya sikio au ikaathiri vifupa vya sikio, kwa hivyo baadaye akapata shida ya usikivu.
Halikadhalika, mwalimu wa Skuli ya Afya, Sayansi na Tiba ya Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA amesema mafunzo hayo yatawasaidia kupata kufahamu mambo yanayosababisha matatizo ya masikio.
Nashukuru kwamba mafunzo haya tumepokea vizuri kwa sababu yametukumbusha katika mambo mbalimbali ambayo yanachangia katika kupunguza usikivu pamoja na maradhi ya uziwi haya. Kwa sababu tunaona kwamba siku zote huwa tunafanya yale mambo ambayo yanakatazwa, lakini sisi huwa tunayafanya. Kwa hiyo elimu hii imetukumbusha, lakini vile vile imewasaidia wanafunzi wetu katika kuwafahamisha mambo mbalimbali yanayohusiana na haya matatizo ya masikio, kwa sababu wao baadaye baada ya kumaliza mafunzo yao wanaweza kwenda kuwa wawakilishi wetu kule katika jamii katika.
Nao wanafunzi waliopatiwa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kueleza.
Kitu ambacho nilichojifunza leo kama mimi kama ni nasi na nategemewa kwenda kufanya kazi sehemu yoyote katika jamii, kitu kikubwa nilichojifunza dalili na jinsi ya kujikinga na maradhi ambayo yanatokana na mfumo mzima wa sikio. Pia mmejifunza kwa mazingira ambayo nitawapa watu mbalimbali ambao watakuwa na mazingira tofauti, jinsi ya kuadapti na mazingira hayo, kama watu wa pwani na vile vile watu wanaofanya kazi mbalimbali kama waendeshaji magari makubwa. Vile vile mmejifunza kama mimi ni mwanafunzi natakiwa kuelimisha jamii yangu kuhusiana na vyakula ambavyo vinavyosababisha uharibifu mkubwa wa mfumo mzima wa kusikia. Kwa mfano kama vitu vikali, kumbe ilikuwa hatujui, lakini sasa tumepata kujua kama vitu vikali pia ni source moja ambayo inasababisha kuharibu mfumo mkuu wa nini wa kusikia.
Nilichokijifunza leo ni kwamba kikubwa zaidi ni kwamba sikio halisafishwi. Chengine ni kwamba hatutakiwi kutumia headphones zile ama phone kwa jina jingine. Vile vile tuepuke kukaa maeneo ambayo yana high sound, yani inakusudia kama madisco vile, maharusini, sehemu kama hizo.
Funza mengi, lakini kubwa niliojifunza kuhusiana na ugonjwa wa sikio, vipi vya kuweza kujikinga, dalili zake, athari.
Kwa leo nimejifunza vitu vingi tu, lakini kikubwa nilichojifunza kwamba sikio halihitajiki kusafishwa, hususan kwa kutumia vijiti au kitu chochote, kwa sababu utapoweza kusafisha sikio unaweza ukasababisha maradhi au madhara tofauti, mfano ukaharibu ngoma ya sikio. Kwa hiyo hicho ndio nilichoweza kujifunza na nimejifunza vingi tu, asante.
Kila ifikapo tarehe 3 Machi ya kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya usikivu duniani. Thwaibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.